Rafiki anatakiwa awe aqil, yakuna aqilan hasan alkhuluq ghaira fasiq wala mubtadi'in wala harisin ala dunya. Rafiki anatakiwa awe ni mtu mwenye akili, mwenye tabia njema, sio fasik wala si mzushi, na wala asiwe ni mtu mwenye pupa ya dunia. Rafiki akiwa ghairu aqil, madhara yake kwako ni makubwa. Lakini aqil fahuwa ra'sul mal, wala khaira fi suhbati al-ahmaq, hapana khairi kusubia na mtu mpumbavu. Li'annahu rubbama yuridu an yanfa'aka fayadhurrak, kwa sababu yeye pengine kwa ule upumbavu wake anaweza kutaka kukunufaisha au akusaidie akakudhuru. Akazungumza neno akiona kama vile akusifia, kumbe ndio akuchafua, kwa sababu msubiana na mtu ahmaq. Jiepushe na mtu huyo. Mwenye tabia njema, mtu hataweza akawa ana elimu, ana akili, lakini hana tabia njema, ni mtu wa ghadhab, mtu wa hasira, mtu wa matamanio, huyo pia hafai. Aqil, lakini awe ni hasanul khuluq, mwenye tabia njema. Rafiki yako awe ni mtu mwenye tabia njema, asiwe fasik ambaye la yakhafu Allah. Ukifanya jambo baya hakukatazi, hakutia nguvu kwenye jambo baya, huyo si rafiki. Anekuhimiza katika mambo mazuri, huyo ndio rafiki. Sasa kwa hiyo narudia tena, katika awaiq zinazomkumba mtu au vizingiti vinavyompata mtu talibi ilmi akashindwa kufika katika malengo, nia anayo, mapenzi ya ilmu yapo, azma iko nayo, ndio maana akaacha mambo yake akaja katika marakizi za ilmu, lakini akakutana na vitu vya kumzuia kufika kwenye ilmu, nao ni marafiki au wengine wasailu atawasuli alijtimai. Hivi vitu viwili, kama pengine mtu ana rafiki lakini kila wakati amejifungia huko na smartphone yake, anaperuzi tu, muda unakwenda tu, hajulikani atafuta nini, mambo yote huko huko wapi sijui fulani, yote hayo wayatakia nini wewe? Maliza haya ya karibu ulionayo, jitahidi zile fani 15 zile za ilmu zote umezizungukia vizuri kwanza katika kiwango cha kwanza. Wewe bado uko kaida shekhe, bado ndio watafuta sasa makharijul hurufi, sasa bado ndo mwanzo pengine nahwu waisikia tu, bado hujajua fiqhi, hujajua tafsiri ya Qur'an, wajishughulisha na mambo makubwa, alafu utakao mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni yupi wewe? Mwana wa chuoni wa nini wewe? Wewe ukiambiwa katika awailu marahil talabi ni kwamba zile fani za msingi muhimu wewe uzijui, haujui hata. Wewe unasoma fani ngapi? Kwa sababu ya kwanza ni al-Qur'an, sawa? Hii ni Qur'ani ya kwanza, ushaivuka au ndio wapambana nayo sasa? Wa ulumuhu, fani ya pili, na elimu za Qur'ani. Qur'ani na ulum mbalimbali, wanazuoni wameandika vitabu kuhusu ulum za Qur'an. Wa usulu at-tafsir au at-tafsir wa usuluhu, na tafsiri ya Qur'an na usuli zake. Tayari hao ni masomo manne. Qur'ani yenyewe na ulumi zake, kuna tajwidi, kuna kadha kadha kadha, ulumi za Qur'an, sawa. Kuna tafsiri ya Qur'ani, ushajua kuisoma sasa, wajua tafsiri wewe? Manahijul mufassirin wazijua wewe, kwamba hii ndio mifumo ya wanawazuoni wa tafsiri walioandika. Kitabu hiki ni cha mfumo huu na hiki cha mfumo huu na hiki cha mfumo ule. Ukitaka kujua hili masala haya yako hivi, tafsiri iko hivi, na usuli za tafsiri na misingi yake wewe ijua. Hapo tu tayari ushafeli. Wal hadith, na elimu ya hadithi utakiwa ujue. Wa ulumuhu, na ulumi za hadithi utakiwa uzijue, kuanzia mustalahul hadith, ilmu aljarh wa at-ta'dil, ilmu ar-rijal, ilmu at-takhrij, Zote hizi ni ulumu alhadith, unatakiwa uzijue. Wajua wewe? Hauna. Sasa wewe utakaje? والتوحيد، juu tauhid والعقيدة ومسائل الإيمان والفرق والأديان، hizi zote ni ulum. Watakiwa ujue tauhid, somo maalum la tauhid na vitabu vyake. Sawa, ujue wewe masala ya aqaid, aqida ya ahli sunnah wal jamaa, ujue masailu al-iman, yote ni katika masaili ya aqida, masaili al-iman uyajue. Masala ya imani masala marefu yameelezwa kwenye vitabu vya ilmu. Ujue firaq wal adyan, makundi na dini mbalimbali uzijue, vitabu vimeandikwa. Kama kitajwa sufia, kitajwa sijui qadaria, kitajwa sunani ashaira, wewe tayari una ilmam na maarifa katika jambo hilo. Wewe hujafika kokote bwana, washughulishwa na mambo yasiyokuhusu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Uje kwenye fiqh, uijue fiqh na taratibu zake na njia zake na namna yake kusomwa, ukajua alkhilafu an-nazil, alkhilafu al-ali, kuja kwenye fiqh al-muqaran. Sasa unasoma katika madhahibu mbalimbali na mambo mbalimbali katika mambo yanafungamana na fiqh wa usuluhu, usul al-fiqh ilmun jalilun, ilmu tukufu kabisa, adhimu al-qadr, usul al-fiqh tukiwa ujue na qawaiduhu, qawaid al-fiqhiyya, al-qawaid al-fiqhiyya, ujue vipi utataamal na nusus na masaili mbalimbali katika fiqh, vipi utataamal na khilaf, unatakiwa usome. Sasa wewe una safari ndogo wewe, kuna vitu vya kukushughulisha hapo tena. Sija kuambia sasa uingie katika ulumu lugha ambazo ni alat, kwa sababu hapa hizo tunataja pia na baadhi yake ni ala, ni wasail, lakini nyingine ni katika ghayat tulizoitangulia. Al-Quran, al-Hadith, al-fiqh, al-aqida, zote hizi ni ghaya, unatakiwa wewe ujue, lakini kuna alati zake hapo hapo. Lakini kuna alati nyingine za lugha, ulumu lugha, ujue nahwu, ujue sarf, albayan, almaani, albadi', yani ulumu albalagha, khat na imla, masala kitaba yale ujue khat na imla, ilmu aladab, الأدب العربي ujue, العروض والقوافي ujue, kwa sababu zile ulumu lugha peke yake ziko 13. Wewe wajua ngapi? Ulumu lugha wengine wanasema 12, wengine 13. Usijue التاريخ والسير والمغازي, ujue sira ya Mtume صلى الله عليه وسلم والخلفاء الراشدين, tarikh المسلمين ودول الإسلام, usijue tarikhi zao na watu. Hizi ni katika mulah, ghazawat rasul na fiqh inayopatikana ndani yake. Jamaa, safari sio ndogo, ni safari ndefu, inahitaji azma ya kweli, inahitaji wakati, inataka faragha. Sasa ukikaa na mtu mzembe mzembe hivi ukajiona wajua kwa sababu umejua kitu fulani, hapo kuna ilmu za faraidh na hisab, ilmu al-mirathi wal hisab, baadhi ya taji, kuna ulumi nyingi unatakiwa ujue wewe talib ilmi. Kwa lazima upate mtu wa kukusaidia, sio kukukandamiza ukarudi chini. Safari yako ya ilmu itakuwa ngumu na pengine ikafeli. Mnanielewa jamani? Nimetaja tu hizi ulum, nitakuja kuzitaja mara nyingine kwa mpangilio mzuri kabisa, hii yazungumzia nini, kwa sababu wenyewe wanaandika vitabu pia zile bidayatul ulum, vitabu kuhusu mambo mianzo ile ya ilmu. Elimu hii yazungumzia hiki, hii yazungumzia hiki, yazungumzia hiki, vitabu vyake ni hivi. Hili jambo pia inshallah tutakuja kulielezea mara nyingine, lakini kwa ajili inasemwa hivyo ili tashwiqan litalib, kumpa shauku na ile hamu talib ilm, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa katika vizingiti ni watu wetu sisi wanaotuzunguka au vitu vyetu.
Lakini kitu kingine pia katika kizingiti kibaya ni alkibru. Alkibru, mtu mutakabbir. Alkibru wama adraka malkibru, alkibru wama adraka malkibru. Alkibru huwa raddu alhaqi wa ihtiqaru an-nas. Mtu mutakabbir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Hadithi amepokea Imam Muslim katika sahihi yake kwa sanadi mpaka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hataingia peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna uzito wa punje ndogo kabisa ya kibri. Dharra tukitafsiri hivi, au dharra tukifasiri vile vile, anaweza kawa ni ule mdudu chungu, wale sisimizi wale wana makundi yao tofauti tofauti. Kuna vijisisimizi vidogo vyepesi kabisa, sio Allah shani yake ni kubwa sana, kidude kidogo hivi, vingine vyekundu vidogo vyepesi, tunasema hata miguu unaweza kitazama usiione, kuachilia mbali wale makubwa makubwa yenye mabichwa makubwa, wako aina tofauti tofauti. Sasa hata ule kibri chako ni kidogo kuliko wizani wa mdudu chungu. Kama tutampima kwenye mizani, sio tutakaratili ngapi, sio ni kitu gani, sio ni gramu ngapi, hata ijulikani. Sasa wewe katika moyo wako kukiwa tayari kuna kijipunje kidogo ambacho kikipimwa uzani wake chaweza kulingana na huyo mdudu chungu, au hicho kijipunje kidogo kabisa, sawa, cha dharra. Baadhi nyingine ufasiri dharra ni kijipunje kidogo kabisa kiasi ambacho huwezi kukidiriki kwa macho mpaka uwe na ala maalum, kivute hivi ndio ikiapo kile kama bakteria, sawa. Basi una kibri kiasi hicho pia utaingia katika janna. Sasa kibri limekujaa wewe kwenye moyo wako, kazi yako wewe ukiambiwa la haki ulitaki, walipinga. Mtume SAW ndio katafsiri maana ya kibri, batarul haqi wa ghamtu nnas, sawa. Sasa wewe unatakabbar, hutaki kusikia jambo la haki wewe, na unawadharau watu. Nini bwana ataniambia nini bwana, bwana. Kila mmoja kwako wewe amejaa kwenye kiganja chako, yuko kwenye kiganja chako, hana kima, mala qima. Una kibri, unadharau, unawadharau watu. Si kwamba wadharau wale wadogo kwako, hata wale kwa makamo yako, bali hata waliokuwa wakubwa kwako wawadharau. Hili jambo baya kabisa, dharau haifai. Hutakiwi kuwa na kibri. Pamoja kwamba ni tusi aweza kapewa mtu yote, bwana wewe una kibri bwana, pengine wala si mutakabbir, lakini lugha yako, muamala wako, namna unavyokwenda na watu, ndio tafsiri unaitoa wewe mwenyewe kwamba wewe uko katika hali gani. Ujali ya watu, kila mmoja kwako wewe waweza kumwambia, naweza kumwambia lolote, mimi simwogopi mtu, nitamwambia lolote lolote. Vipi? Kwa hiyo jamaa, tujiepushe na tabia hizo, eh? Katika mambo mabaya ni ya kibr, kwa sababu anasema msemaji Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wasal al-iyadha min at-takabbur wal hawa. Ibn Qayyim na maneno haya, wasal al-iyadha min at-takabbur wal hawa fahuma likulli ash-sharri jami'atan وهما يسدان الفتى عن كل طرق الخير إذ في قلبه يلجان. Wasal al-iyadha min at-takabburi wal hawa, omba hifadhi, omba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na kibri na kufuata matamanio ya nafsi. Fahuma likulli sharri jami'atan, kwa sababu hayo mambo mawili ni yenye kukusanya shari zote. Mtu akawa ana kibri au hufuata hawa na matashi ya nafsi yake, hayo ni katika mambo yenye kukusanya shari zote, kibri na matamanio.
Wahuma yasuddani alfata an kulli turqi alkhairi, kwa sababu mambo haya yanamzuia mtu kijana na njia zote za kheri. Idh fi qalbihi yalijani, wakati katika moyo wake yamepita hayo mawili, yameingia. Fatarahu yamna'uhu hawahu taratan walkibru ukhra thumma yashtarikani. Fatarahu yamna'uhu hawahu taratan walkibru ukhra thumma yashtarikani. Utamuona matamanio yanamzuia yeye mara moja, na mara nyingine kibri kinamzuia, kisha hivi vitu viwili vinashirikiana. Fatarahu yamna'uhu hawahu taratan, utamuona yeye matamanio yake yanamzuia kwa mara moja, walkibru ukhra, ay walkibru taratan ukhra, na kibri kinamzuia kwa mara nyingine. Thumma yashtarikani, kisha baada ya hapo vyote vile vinashirikiana, vinamzuia katika khairi. Wallahi ma fi an-nari illa tabi'u, wallahi ma fi an-nari illa tabi'un hadhaini fas'al sakin an-nirani. Na hapa kwa Allah, hakuna katika moto isipokuwa mwenye kufuata haya mawili. Wewe waulize watu wa motoni, waulize wenye kukaa motoni. Kwa hiyo haya ni mambo talibul ilmi atakiwa aachane nayo. Jambo jingine katika awaiq, kwa hiyo mtu anaweza akawa ana nia nzuri, sawa, ana bidii wakati wake, yeye hampi mtu fursa ya kumpotezea wakati, lakini ni mutakabbir, ana kibri. Bwana, hapo utaratibu huu, wewe nani bwana, utaniambia nini mimi bwana? Pengine abishana mwalimu wake, viongozi wake wanaomsimamia kwenye jambo, kila mmoja yeye hana maana kwake. Utaniambia nini bwana, mimi babangu ana hela kweli kweli kule. Sasa si hizo pesa za babako zikusomeshe, zikupe elimu, mbona umekuja hapa? Mwingine ajiona mkubwa tu nini, basi huwezi pata elimu, kibri, wala huwezi kubarikiwa katika safari yako ya elimu.